Umewahi kumaliza kuomba alafu bado unasikia bado una mzigo, yani kama bado kuna shida?
Have you finished praying and you still have a burden?
I'm here to tell you, sir or madam, you have not yet prayed.
Niko hapo kuambia kwamba bado hujaomba.
If you can finish prayer
Kama unaweza kumaliza maombi
and after prayer you are still stressed,
na baada ya maombi bado una stress,
there is a dimension of prayer you have never reached.
kuna kiwango cha maombi bado hujafika.
Maana yake hujafundishwa namna ya kuyatumia maombi kufika mahali ambapo Mungu na yeye atasema na roho yako. Mungu akisema na roho yako una matumaini yajayo. Mungu akisema na roho yako unauona ushindi.
That means you're not being taught to get in prayers the point that God answers back to you. When God answers back to you, you have the hope.
Amemaliza maombi lakini bado kama yatima.
He finished the prayers, but it's still like an orphan.
Anasikia bado ni yatima.
It feels like being an orphan.
Maanake ndani ya maombi hajakutana na sauti.
That means inside, within the prayers, not encounter the voice.
Kuna kiwango cha kimaombi hajafika
He has not reached the level of prayers
kitakachomsababisha ajieleze na Mungu aeleze anavyomtazama kwenye situation aliyonayo.
that will cause someone to express himself and God look at him.
Na kwa sababu hajafika kiwango hicho, atatoka kwenye maombi mwenye mawazo na msongo wa mawazo kuliko mtu mwingine.
And because that is missing, he will get out of prayers.
Ni heri hata asingeomba.
He will get out of the prayer with more stress than other people. It's better he did not pray.
Niko hapa kufundisha namna ya kuisikia sauti ya Mungu katikati ya maombi.
I'm here to teach you how to hear the voice of God amidst the prayers.
Yaani naenda kujihuzurisha mbele za Mungu.
It means I got to present myself before God.
Nitajihuzurisha mpaka ile sauti nimeisikia.
I present myself until I hear that voice.
Nikiisikia sauti ya Mungu na uhakika wa maisha.
When I hear the voice of God, I'm assured about life.
Mungu husema na mwanadamu
God speaks to man, and man lives.
na mwanadamu akaishi. Hakika hilo tatizo na hayo maombi ya ndoa unayoyaomba, kuna dimension ya kiroho ukifika, oh, utakuwa unawaona watu wanao stress juu ya ndoa, unawashangaa wana stress ya nini wakati wewe tayari una ujumbe.
Surely that problem marriage you are praying for, at the dimension when you reach it, you will see others, why are they having those problems?
Ai! Kwa nini wanakichaa wanaona kama haiwezekani? Maana wewe umeshafika mahali, kuna kiwango umefika kwenye ulimwengu wa roho ukaishika sauti yake.
Because you have reached the dimension of the Spirit, you have got his voice.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
It shall be when you hearken the voice of the Lord your God diligently, and keep it, and do.
kwa bidii, ukaitunza na ukafanya. Leo nitakuonyesha the spiritual chart. Ndio maana nimeweka hii hapa, so I can show you the spiritual chart of prayer.
Leo nitakuonyesha chati ya kiroho ya maombi.
Then you remember I say we reach a dimension of tarrying. You can never hear God until you have ability to tarry before him.
Huwezi ukamsikia Mungu mpaka uwe na uwezo wa kuweza kumfikia kuwa naye moja kwa moja.
Kumngojea, kungoja kwa shauku.
Tarrying anxiously.
Sasa mtu anamaliza maombi lakini akitoka kwenye maombi ni mtumwa, afadhali asingeomba.
Someone pray and out of it, he comes out a slave.
Okay. Unadaiwa ada na baba yako mzazi yupo.
For instance, you have to pay school fees and your father there.
Alafu unaenda kuongea na baba yako.
And you go talk to your father.
Alafu ukitoka bado una mawazo.
And after that, you still are stressed.
Na wauliza inakuja?
I'm asking, does it come?
Kwa nini haiji?
Why can't it?
Kwa sababu ulimuona, ulisema naye.
Because you saw, you spoke to him.
Tatizo ni kwamba hujamsikia alichosema.
The problem not heard what I said.
So kama tuna uhitaji, na si tu uhitaji, maombi si njia tu ya kwenda kumwambia Mungu unachotaka.
So if I have the need, not only need, prayer is not only the means to tell God what you need.
Saa zingine ni maombi ni njia ya Mungu kukwambia anachotaka.
Sometimes prayer is the means of God to tell you what you want.
Si tu kukwambia anachotaka.
Not to tell you what you want.
Wakati mwingine ni njia ya Mungu kukuambia atakavyofanya.
Sometimes the way of God to tell you what is going to do.
Kama utaweza kufika kwenye kiwango ambacho unaweza kuyatumia maombi kama njia ya kusemezana na Mungu.
If only you can use your prayers as a means of conversing with God.
When we kneel down and pray,
Tunapopiga magoti na kuomba, mimi niko hapa, Mungu hayuko mbinguni, yuko hapa.
I am here. God is not in heaven. Is here now. So I talk.
So nazungumza.
After my talk, this is not the end.
Baada ya kuzungumza kwangu, huo sio mwisho.
God even himself can talk.
Mungu pia yeye mwenyewe huongea.
Mbaya yetu sisi ni baba.
The worst is we pray, we flow, blah, blah, blah.
Ile anaanza, wewe umeshafika usema amen.
So after we finish amen, you raise and move.
Alafu unasema mtumishi nimeomba sana.
And you say, evangelist, I've prayed a lot.
Hamna, wewe umerapu sana.
No, you have just rapped.
Umerapu mno.
You have wrapped a lot.
You must reach a dimension in your prayer you can hear him.
Lazima ufikie kiwango katika maombi yako unaweza ukamsikia Mungu.
Sio tu kwa njia ya kulala na kuota ndoto, no.
Not through sleeping and having dreams.
Ungemwambia Ibrahimu ya kwamba hufiki unapoenda, angekushangaa mno.
If you told Abraham, don't reach where you are going, he would be shocked by you.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ameisikia sauti ya Mungu,
Because Abraham heard the voice of God and he started to obey the voice of God.
akaanza kuitii sauti ya Mungu. Utamwambieje afiki?
How can you tell him he won't make it?
Ukiona walokole wana stress, hawajamsikia Mungu.
If you see born again, people are stressed out. They have not heard from God.
Hawataki kumsikia Mungu, hawataki kulipa gharama ya kumsikia Mungu.
They don't like to hear from God. They don't like to pay the price listening or hearing from the voice of God.
Nataka niongee na hao watu ambao ni waombaji wazuri sana, lakini hata baada ya maombi bado wanasikia vita.
I want to talk to these beautiful intercessors, but even after prayers, they still feel battle.
Nataka niongee na hao watu ambao hata baada ya maombi wanajiona ukiwa na utupu.
I want to talk out to these people who even after prayers, they feel lonely and empty.
Maana yake hata baada ya kumaliza maombi yao hawajamsikia.
That means even after they finish their prayers, they have not heard his voice.
Maombi sio tu kusema na Mungu.
Prayers is not only to speak to God.
Maombi ni kusemezana na Mungu.
Prayer is to converse with God.
Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Let's speak to each other, that says the Lord.
Let us reason together.
Come and let us reason together.
Njoo.
Come.
Hasa unataka uongee tu wewe mwenyewe. Mungu, watoto, Mungu, huduma, Mungu, nataka nguvu zako, Mungu, nataka uwepo wako.
So you just want to talk alone.
Yeye je, umemsikia anachosema?
You want to talk alone. God, I want your presence. I want the ministry. Have you heard from him?
Umemsikia yeye anachosema?
Have you heard what God is saying?
Kwa sababu usipomsikia utakuwa na maombi mengi lakini hauna matokeo, kwa sababu kinacholeta matokeo ni baada ya kuomba.
Because if you don't hear him,
Ile sauti umeisikia ukaitii sauti baada ya kuomba.
you have a lot of prayers that answers.
Hawajanisikia Watanzania hao.
Because what makes difference?
Wananiangalia wanielewi kitu nasema.
They don't understand what I'm talking about.
Baada ya kuomba si utaisikia sauti yake?
After prayer, you hear his voice.
Ile sauti uliyoisikia ukaitii ndio inaleta matokeo.
The voice you hear, you obey. Is the one which brings the outcome.
Sio kwa sababu tu umeomba.
Not because you prayed.
Katikati ya maombi hayo umesikia nini?
I missed the prayers. Haven't you heard anything amidst your prayers?
Unapofika kwenye kiwango ambapo maombi yako, katikati ya maombi unaweza kumsikia Mungu, you have reached the deepest part of prayer.
When in your prayers you can hear from God, that means your prayers are now deep.
Maombi
The prayers,
yanapofika point ya kusemezana na Mungu,
when they reach the dimension you can hear the voice of God,
yani ukaisikia sauti ya Mungu,
that you can hear the voice of God,
umefika kwenye kitu kinachoitwa maombi ya kina.
you have reached what we call the deeper prayers.
Sasa mtu mwingine anambia, mchungaji, Mungu atasemaje?
You ask me, how can God speak to me?
Sasa si ndio unisikilize leo?
Now listen to me today.
Anaweza akasema kwa neno lake,
God can speak to you through his word,
na nitakuonyesha hii chati hapa nitakavyoichora leo, utanielewa.
and will show you in the chart I'm going to draw.
Miaka ya nyuma niliwafundisha maombi ni sawa na ndege, unakumbuka?
Some years back, I taught you prayer
Wangapi wanakumbuka? I teach, I say prayer is like in how
it's like a plane.
a plane, how it started its journey. From a parking part, right? Finding a road, right?
Yes.
Then starting running way.
Runway.
Inawashwa injini mpaka mwisho, ni sawa si sawa?
Yep.
Then how it started, then it go higher. Inaenda juu sana. Ikishafika juu, it is stable now. There is where we call it a turning point in prayer. I will show you today by drawing.
Amen.
Kule juu ndo mnaambiwa unaweza kufungua mikanda, si ndio?
You are told now mid-air. Now you can snap off your seatbelt.
Kama hujawahi panda ndo tunakuhadisia, unaambiwa unaweza kufungua mikanda yako. Wanaleta na soda na juisi na vyakula. Kuna safari unakula hata mara tatu, sema amina.
Amen.
Wanaleta, wanatembea huko mpaka mnachoka. Unasimama na unatembea. Kwenye ndege haukai tu milele. Kuna mahali unatoka unatembea, unazurura, unakaa. Ni kwenye ndege. Ile ndege ni kama haitembei lakini kama imetulia, si ndio? Lakini juu inafanyeje? Inaenda kasi. That's what we call a turning point. Pale watu wanakula, wanalala, wanacheza game, wanafanya nini? That's there are dimension in prayer. Then hadi kushuka nayo, it involve what we call prayer. I will show you today.
Amen.
Unapofika pointi ambayo maombi, katikati ya maombi unaweza ukaisikia sauti ya Mungu.
When you reach a point amidst your prayers, you hear the voice of God.
Ndugu zangu, namaanisha sauti ya Mungu, sijasema nafsi yako.
I mean the voice of God, not your spirit.
Namaanisha sauti ya Mungu, sijasema hisia zako.
I mean hearing the voice of God, not your emotions.
Nataka nikuhakikishie hapa mahali Mungu amenifikisha ni matokeo ya kuisikia sauti yake.
I want to assure you, where God has taken me is after hearing his voice.
Ukiniuliza Daniel, nani anaongoza hii huduma, nitakwambia these are theocratic leadership.
If you ask me who is leading this, I'll tell you that is the autocratic.
Sijioni hata mimi mwenyewe, I mean theocratic.
Na mimi ni uongozi wa kimungu.
That theo means God, cratic God's leadership. Then mimi unaniona hapa, lakini wewe una hakika siwezi kufanya lolote isipokuwa nimemsikia.
You see me here, but surely I can do anything unless I heard from him.
Unasema huyu kijana Mungu amembariki, amemfikisha hapo, sijui nini siri gani ni nini.
You say, this young man, God has blessed him this level. And what's happening?
The secret is, can you hear him?
Siri ni kwamba unaweza kumsikia.
Na nikimsikia sina mashaka, nimeshajua.
And when I hear him, I have no doubts.
Yaani kuna kiwango unafika ukimsikia huwezi kujiuliza ni yeye au sio yeye, maana umeshaelewa anavyosema.
It comes a point when you hear his voice, you know it's him.
Moja ya somo maalum sana Wakristo wanatakiwa kufundishwa ni namna ya kuisikia sauti ya Mungu.
You know how. A very special topic Christians might be taught is how to hear the voice of God.
Hakika yake uko hivyo ulivyo kwa matokeo ya sauti ya Mungu.
Surely you are the way you are because of the voice of God.
Sauti utakayoisikia ndio kesho yako.
The voice you hear, that is your tomorrow.
Ndani ya maombi,
Amidst your prayers, but the voice is heard.
lakini sauti inasikika. Ukitoka kwenye hayo maombi,
When you get out of that prayers,
na kuambia hata kama anayekudai yuko hapo nje,
I'm telling you, even if your data is outside there, if you heard his voice, you'll come out confidently
kama umeisikia sauti yake, utatoka kwa ujasiri mno. Maana unajibu.
because you have the answer.
Ukiisikia sauti yake ndani ya maombi uliyoyaomba,
When you hear the voice of God, amidst your prayers,
hata kama umeachika, wamekuacha tena kwa dharau na kebei, oh,
even if you are divorced, if you hear the voice of God, you'll come out not as a divorcee because you heard his voice.
utatoka sio kama aliyeachika, kwa sababu umeisikia sauti yake. Watu wengi tunaenda kwenye maombi, lakini hatufiki hiyo pointi ya kuisikia sauti ya Mungu katikati ya maombi.
Many people go to prayers, but don't reach the dimension of hearing the voice of God amidst prayers.
Kwa hiyo tunakuwa tuna maombi mengi, hatuna majibu.
So we have a lot of prayers, we have no answers.
Majibu hayatokani na wewe kuomba tu.
Answers not come from the fact we are praying.
Majibu wakati mwingine yanatokana na sauti uliyoisikia na ulivyotii sauti uliyoisikia.
Answers sometimes come from the voice of heard and how you have obeyed that voice.
Maombi yanaweza kufikia kiwango cha kuisikia sauti ya Mungu pale unapoweza kungojea katika ulimwengu wa roho, katika maombi.
Prayers can take you to the dimension of hearing the voice of God where you can tarry.
That's what we call a tarrying point.
Ndio tunaita hicho ni kiwango cha kungojea.
Sasa unisikilize.
Now listen.
Mitume walingoja.
Apostles tarried.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, mstari wa 3, wale aliowaridhia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
He commanded them not to get out of Jerusalem.
Sasa Kiswahili kawaida unaangalia tu namna hii, unaona waliagizwa wasitoke Yerusalemu.
And you see in general Kiswahili, they were told not to get out of Jerusalem.
Lakini kaangalia walikuwa wanafanya nini Yerusalemu. Wako kwenye chumba kimoja usiku na mchana wakiabudu na kusifu.
They are in one room, day and night, worshiping and praising.
Katikati ya kusubiri na katikati ya maombi mazito, ndipo Roho Mtakatifu alishuka katikati yao.
Amidst tarrying, amidst the heavy prayers, then Holy Spirit came upon them.
So if you never reach a dimension of tarrying, there are dimensions and answers you never receive.
Usipofika kiwango cha kungojea, kuna baadhi ya kiwango cha majibu utayapata.
Hauwezi kufika.
You cannot.
Kwa hiyo utakuwa na maombi mengi na ni maombi ya kimila.
So you have a lot of prayers, and these are traditional kind of prayers.
Maombi ya kimila.
These are traditional kind of prayers.
Because they were tarrying, waiting.
Walikuwa wakisubiri, they were tarrying.
Wanangoja kwa shauku kuu.
They are waiting with a great desire until suddenly
Paka wakashangaa ghafla. Ghafla, Biblia inasema pakaja ghafla upepo.
there came suddenly wind.
Maana yake ni kitu ambacho wenyewe kiliwashtua ghafla.
It's something even shocked them. It was sudden.
Mitume walifika kiwango cha kusubiri.
The disciples came to a point of tarrying.
Dunia ikafikiwa na injili hapa ilipofika.
And the world received the gospel in the way it has received.
Can you please
Je, unaweza
learn today how to tarry through prayer
ujifunze siku ya leo kungojea kupitia maombi?
and how you can change your life
Namna gani unaweza kubadilisha maisha yako kwa kungojea?
by tarrying? It's only through tarrying you can get power.
Ni kwa kutumia kungojea unaweza kupata nguvu.
It's only through tarrying you can hear him.
Kwa kupitia kungojea unaweza kumsikia.
Ndio maana nasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia.
And that's why it says, your strength shall be in your calmness.
Tarry in the spirit.
Kungojea.
Mitume walisubiri.
Apostles tarried.
Sauli alisubiri as a great apostle.
Saul tarried. Kama mnabii, kama mtume mkuu.
Maandiko yanatuonyesha Sauli alikuwa anaua watu
The Bible is showing us Saul was persecuting the church.
na anawatesa watu wa kanisa.
Is persecuting the church.
Mungu alipokutana na Sauli
When God met Saul,
ili atulie, alimfanya kipofu.
in order for him to come down, he made him blind.
Maandiko yanasema akakaa siku tatu usiku na mchana
The Bible says he stayed 3 days, day and night, did not eat, not drinking, praying.
hali wala anywi, akiomba. Kasome Biblia.
Just read the Bible.
Katikati ya maombi maandiko anasema akamuona mtu anakuja anaitwa Anania.
Amidst the prayer,
Yaani Sauli anamuona Anania kabla ya Anania kufika nyumbani kwake.
so amidst the prayers, he saw a man coming.
That's a power of what we call tarrying.
Hiyo ndio nguvu ya kungojea.
Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono Anania, akasema mimi hapa Bwana.
And the Lord said in a vision, Ananias. He said, I am, O Lord.
Angalia mstari unaofuata. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyoofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
So the Lord said to him, arise and go to the street called Straight.
Huyu jamaa hakuwa na mwalimu wa kufundishwa kuomba, lakini siku amekutana na Mungu, prayer become his first thing to do.
And this man had no teacher to teach him. But the day he met God, maombi ikawa jambo lake la kwanza kulifanya.
Anasema maana angalia anaomba.
Said, see, he is praying.
Mstari unaofuata, naye amemuona mtu jina lake anaitwa Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Next verse. In his vision, he has seen a man named Ananias coming in and putting his hands upon him.
Yaani Mungu alipomkamata Sauli, Sauli akaanza maombi
When God arrested Saul, Saul started prayers
usiku na mchana kwa siku tatu.
day and night for 3 days.
Ameshakuwa kipofu, haoni tena, lakini katikati ya maombi akaona maono.
He is blind. He don't see again. But amidst the prayers, he saw a vision.
Na maono aliyoyaona, aliona mtu anaingia kwake, na huyo mtu anaitwa Anania, na huyo Anania ndiye atakayemwombea aone.
And his vision is a man coming to him. And this man called Ananias is the one who prayed for him.
Nafikiri aliposhtuka swali la kwanza, nitampata wapi Anania?
I think when he came out, the first question was, how can I find Ananias?
Nitapapasa mpaka wapi?
How long should I feel around?
But the only thing we can know here,
Na jambo la moja ambalo tunaweza kuliona hapa kwamba alikuwa akingojea katika maombi mpaka aliona maono.
he was tarrying in prayer until he saw a vision. He was tarrying in prayer until he sees something.
Alikuwa akingojea katika maombi mpaka anaona kitu.
Maombi gani haya tunaomba wakati hatuoni chochote?
What prayers do we pray while we see nothing?
Maombi gani haya tunaomba wakati hatusikii chochote?
What prayer we pray while we hear nothing?
Halafu unamlaumu Mungu.
And you blame God.
Unasema, Mungu nimemuomba miaka mingi.
You say, I prayed for God for a long time.
Ma, what have you seen?
Kitu gani umekiona?
What have you heard?
Kitu gani umesikia?
It's not about how you pray, it's about what have you seen and what have you heard.
Sio namna unavyoomba, ila ni kitu gani umesikia, kitu gani umeona. Tell your neighbor, not what you prayed for.
Mwambie sio ulichoomba,
Not what you prayed for.
ni ulichosikia na ulichoona baada ya kuomba.
It's what you heard and what you saw after you pray.
I mean In tarrying there is a lot of answers.
Namaanisha kwamba katika kungojea kuna majibu mengi.
Answers for marriage, answers for ministry, answers for everything.
Majibu kwa ajili ya ndoa, majibu kwa ajili ya huduma, majibu kwa ajili ya kila kitu.
If you can tarry before God.
Kama tu unaweza kungojea katika maombi.
Ni jambo la ajabu sana.
It's so strange.
Naomba unisikilize, ni jambo la ajabu sana.
Please listen, it's very strange.
Sauli ndio mara ya kwanza anakutana na Mungu.
Saul,
Ni kweli si kweli?
the first time we encountered God, true or not,
Ni kweli si kweli? Lakini ghafla ameanza maombi na akamsubiri Mungu kwa siku tatu, usiku na mchana,
but suddenly start prayers. And he tarried for 3 days, day and night.
hali hanywi, mpaka Mungu alipojifunua kwake.
Does not eat, does not drink, until God revealed himself to him.
Alafu ghafla anaona mtu anaingia, ni kipofu lakini anaona rohoni.
And suddenly, is a blind but can see the spirit.
Usiwe jumla kipofu.
Don't be totally blind.
Kama wameua macho yako ya mwilini, hakikisha ya rohoni yanaona.
If they kill your physical eyes, make your spiritual eyes can see.
Alafu katikati ya mfungo anaona maono.
In the midst of fasting, he sees a vision.
Na maono anayoyaona, anaona mtu anaitwa Anania.
In the vision he sees a man called Ananias.
Ukija muombezi mwingine hata kuelewa.
When you come another prayer person, understand.
Unakuja nani? Mimi ni John, nimekuja kukuombea. Anasema no, no, no.
If you come John, he say, no, I don't see John.
I saw a vision that is only Ananias can pray for me.
Niliona maono ni kwamba tu Ananias anaweza kaniombea.
Hey, who is your name? What's your name, Pastor? I am a Gideon. Story, sir. Go and help others. Me, I saw what we call Ananias.
Unafika wewe ni Gideon, anakuambia hapana pasa, subiri mtu mwingine. Nilimuona mtu anaitwa Ananias.
Mimi naitwa Petro. I said, no, sir. It's not about Peter. It's not about Paul. It's all about Ananias.
Mimi naitwa Petero, anamwambia hapana, sio Peter, sio mwingine yote isipokuwa tu ni Anania.
Lakini matokeo ya nini?
But the outcome of
Waiting and tarrying before the Lord.
kungojea mbele za Mungu.
Nikikaa nikilitafakari kanisa
When I sit down and meditate about the church
na Wakristo kwa hii aina ya design ya Wakristo tulionao Tanzania,
and the Christians, by the design of Christians we have in Tanzania, we have a long journey to go.
tuna safari ndefu mno. Wakristo wanaotafuta maombi na maombezi,
Christians who are looking for prayers and to be prayed for, intercessory prayers.
maombezi, hawataki kujifunza namna ya kukaa na kumjua Mungu. Hawataki kujifunza namna si tu ya kukaa na kumjua Mungu, hawataki kujifunza namna ya kufika kiwango cha juu cha kimaombi.
They don't like to learn about God, not only liking to understand the highest dimensions of prayer.